Msako wa pombe haramu na dawa za kulevya umeendelea kote nchini huku zaidi ya baa 2300 zikifungwa. Waziri wa usalama Kithure Kindiki pia akisema kuwa zaidi ya lita 13,000 zimenaswa tangu juma lililopita. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, msako umeendelea kaunti ya Kisii, Narok, Nyamira na Nyeri hii leo.
Hii ndiyo taswira iliyogubika wakazi wa mji wa Kisii. Maafisa wa usalama wakiandamana na mbwa katika operesheni ya kukabili pombe haramu na mihadarati katika mji huo. Zaidi ya watu 10 wakikamatwa baada ya kupatikana wamekiuka sheria. Kamanda wa polisi Kisii Charles Kases akisema kufikia sasa jumla ya lita 34,000 za pombe haramu zimemwagwa Kisii.
We have also managed to arrest about 49, actually 49 persons in connection with these offenses. And this operation will continue.
Eneo la Nyankongo viungani mwa mji wa Kisii, vijana hawa wakipatikana na misokoto kadhaa ya bangi. Naam, hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika mji wa Kisii siku ya leo. Maafisa kutoka vitengo mbalimbali leo hii wakihusisha hata mbwa ili kusaidia kupambana na mihadarati pamoja na pombe haramu katika eneo nzima la kaunti ya Kisii.
Mimi nimeacha pombe kuanzia saa hii. Nimeacha pombe kuanzia saa hii, ukweli hivi. Ika cha ukweli.
Kaunti ya Narok pia hali ilikuwa hivi. Wengine wakawa ni mguu ni ponye walipopatikana wakibugia mvinyo wakati usiofaa.
Watu kadhaa tumeonasa pia. Kwa hiyo watu wakiwa tumenasa watu 180, na wote ni wale wanywaji wenye wanafanya wamepatikana wakihusika mambo ya kuuza hiyo pombe.
Katika kaunti ya Nyamira, chifu mmoja anapigania maisha yake baada ya kushambuliwa alipokuwa katika operesheni hiyo. Hali pia imekuwa ya mishemishe kaunti ya kule Nyeri, ambapo baa takriban 200 zimefungwa katika kaunti ndogo ya Mathira ya Mashariki.
Sasa watu wanauliza, wanatuuliza bottom up ni hii ama ni nini? Kwa hivyo tunaomba mtusikie kilio yetu, mturudishie makazi.
Serikali imeshikilia kuwa operesheni hii itaendelea hadi sheria mpya zitimizwe.
We are not destroying any legitimate business. But anybody who is selling poison and selling drugs to the people of Kenya is not in business, he's a criminal and is in the same WhatsApp group with terrorists, bandits, and other organized criminals.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.